Naam, asante sana mpenzi mtazamaji na uchambuzi wetu tuanzie pale Gaza ambapo tunaambiwa takribani watu 29 wameuawa Gaza wakati wa mashambulizi ya Israeli yakiendelea. Takribani watu 29 wameuawa katika mashambulizi ya anga ya Israeli katika eneo kati na kaskazini katika ukanda wa Gaza. Na usiku kucha shirika la habari la Reuters linaripoti na linanukuu madaktari wakitoa taarifa. Jeshi la ulinzi la Israeli la IDF lilianza mashambulizi mengine huko Jabalia wiki moja iliyopita likisema kwamba Hamas ilijaribu kurejesha miundombinu yake huko. Takribani wa Palestina 150 wameuawa huko kwa muda wa wiki moja iliyopita kulingana na maafisa wa afya katika eneo la Gaza. Watu ambao wamekimbia makazi yao katika eneo hilo wanasema kwamba wanajeshi wa Israeli wamezingira Jabalia na kuamuru kuondoka. Kusini mwa Lebanon kule Hezbollah inasema pia imepambana na wanajeshi wa Israeli wakijaribu kuhamia katika kijiji cha Rama mapema siku ya leo Jumapili. Wizara ya Afya ya Lebanoni inasema takribani watu 15 wameuawa katika mashambulizi matatu ya Israeli siku ya jana. Na nchini Israeli wanasema IDF imesema kwamba Hezbollah ilirusha takriban makombora 320 kutoka Lebanoni hadi Israeli siku ya jana Jumamosi, kufuatia maelezo ambayo yametolewa na jeshi la Israeli kupitia msemaji wake. Na mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba huyu hapa mwanasiasa wa upinzani kutoka nchini Urusi Alexei, wanasema kwamba aliamini kwamba atakufa akiwa gerezani kulingana na kitabu chake. Wanasema kumbukumbu zote zitaidhinishwa bila mimi kuwepo, sitaweza kamwe kuwaona wajukuu zangu, aliandika Navalny. Muasisi raia wa Urusi Alexei, ambaye alikuwa ni mpinzani mkuu wa kisiasa wa Rais Putin kabla kifo chake mwezi Februari, aliamini atakufa akiwa gerezani kulingana na kitabu chake cha kumbukumbu baada ya kifo ambacho kitatolewa Oktoba 22. The New Wolves kilichapisha dondoo kutoka katika kitabu siku ya Ijumaa kikielezea maandishi kutoka kwa Navalny ambayo yalikusanywa kutoka gerezani na awali. Nitatumia maisha yangu yote gerezani na nitakufa hapa, aliandika Machi 22 mwaka wa 2022. Hakutakuwa na mtu yoyote wa kusema kwa heri. Wanasema kumbukumbu zote zitaidhinishwa bila mimi kuwepo, sitaweza kamwe kuwaona wajukuu zangu. Navalny alihukumiwa kifungo cha miaka 19 jela kwa mashtaka ya siasa za msimamo mkali katika gereza la Arctic Sea mjini Russia. Kifo chake kilitokea Februari 16 akiwa na umri wa miaka 47, ambacho kilizua shutuma kubwa, huku wengine wakimlaumu Putin kwa mauaji hayo. Na pale China tunaambiwa nchi hiyo China imesema kwamba itatoa bondi maalum kusaidia kuinua uchumi wake ambao umeyumba. Mpango huo ni sehemu ya hatua ambazo zinachukuliwa kuweka mipango katika utaratibu wa kuisaidia sekta ya kibiashara pamoja na majumba. China imesema kwamba itatoa bondi maalum kusaidia kuchochea uchumi wake ambao unayumba, ikiashiria matumizi ya fedha ambayo yataimarisha mabenki ambayo yataongeza soko la nyumba pamoja na kupunguza deni la serikali za mitaa kama ni sehemu ya moja ya mipango yake mikubwa sana ya ufueni katika miaka kadhaa. Wanasema mpango huo ni sehemu ya mfululizo wa hatua ambazo zitachukuliwa na Beijing kuweka mipango katika utaratibu wa kusaidia sekta binafsi ya majumba ambayo kwa miaka mingi ilikuwa na matatizo pamoja na matumizi ya chini ya muda mrefu ambayo yamekumba nchi hiyo yenye uchumi wa pili mkubwa duniani. Wanasema bondi hiyo maalum au bondi hizo maalum zilizopangwa na Beijing zinalenga kuboresha mtaji uliopo katika mabenki kama ni sehemu ya msukumo wa kupokea au wa kukopesha katika matumaini ya kuleta hamasa katika matumizi ya wateja ambayo sio mazuri. China pia inajiandaa kuziruhusu serikali za mitaa kukopa zaidi ili kufadhili ununuzi wa ardhi ambao haujatumika kwa ajili ya maendeleo kwa lengo la kuliondoa soko la nyumba ambalo limedorora kwa muda mrefu sana nchini China pale. Mpenzi mtazamaji, hayo ni ya China. Moja kwa moja twende tukaangalie ambacho kinaendelea kule Florida, ambapo tunaambiwa kwamba wakazi wa Florida nchini Marekani wametathmini uharibifu wa mali zao Watu wasiopungua 10 walikufa na waokoaji walikuwa bado wanawaokoa watu wengine kutoka katika mito ambayo imefurika. Wakazi wa Florida ambao walikwama katika mitaa ambayo iliyojaa maji walikusanya vifusi ili kutathmini uharibifu wa nyumba zao siku ya leo pamoja na jana, baada ya kimbunga Milton kuleta athari katika jamii za pwani na kusababisha madhara makubwa. Watu wasiopungua 10 walifariki na waokoaji walikuwa bado wanaokoa watu wengine kutoka katika mito ambayo imefurika, lakini wengi walionyesha faraja kwamba Milton anakuambia hakikuwa kimbunga kibaya zaidi. Kimbunga hicho kilipiga Tampa katika eneo lenye watu wengi na kuwepo dhoruba ya kutisha ambayo wanasayansi waliogopa hali ambayo haijawahi kutokea. Governor Ronde aliwaonya watu kutoangusha walinzi wao. Hata hivyo, akielezea vitisho vya usalama ambavyo vinaendelea ikiwa ni pamoja na nyaya za umeme ambazo zimeanguka pamoja na maji yaliyosimama ambayo yanaweza kuficha vitu hatari. Hayo ya Marekani, mpenzi mtazamaji. Twende tukaangalie pia ambacho kinaendelea kule Sudani, ambapo tunaambiwa kwamba MSF imesema kwamba inalazimisha kusitisha kazi za kutoa msaada katika kambi nchini Sudani. Wanasema mapigano kati ya jeshi la Sudani pamoja na RSF kwa takriban miezi 18 yameongezeka na imeongeza taharuki ya msaada wa kibinadamu nchini humo. Shirika la misaada ya matibabu ya MSF limesema kuwa linalazimika kusitisha kazi zake katika kambi kubwa ya watu wasiokuwa na makazi ndani ya nchi hiyo ambako njaa imethibitishwa katika mkoa wa North Darfur nchini Sudani na kusababisha maelfu ya watoto walio na utapiamlo kuwa katika hatari ya vifo. Shirika hilo limesema kwamba limelazimika kusitisha shughuli zake katika kambi ya Zamzam kufuatia kulinganishwa au kuingiliwa kwa shughuli za misaada karibu kabisa na El Fasher ambazo zimefanywa na wanamgambo wa RSF ambao wamekuwa wakizingira mji huo kwa miezi kadhaa sasa, pamoja na utaratibu wa jeshi la Sudani ambao unazuia misaada kwenda katika maeneo ambayo yameathirika zaidi. Jeshi hilo la RSF anasema kwamba limekuwa katika mgogoro wa karibu kabisa miezi 18, hali ambayo imesababisha mgogoro mkubwa wa kibinadamu ambapo zaidi ya watu takriban milioni 10 wamelazimika kuondoka majumbani mwao na mashirika ya Umoja wa Mataifa yanatabika kusambaza misaada. Hayo ndio yanaendelea huko, mpenzi mtazamaji, Sudani ambako hali ni mbaya. Shirika hili hapa la MSF limesema inabidi tu sasa lisitishe huduma katika maeneo hayo baada ya vikosi vya wanamgambo vya RSF vinakuwa vinawazingira na wanashindwa kufanya kazi. Pia hata jeshi pia la Sudani na lenyewe linakataza misaada kuingia huko likihofia kwamba misaada hiyo inakuwa pia inapitisha silaha ambazo zinawasaidia au wanamgambo wa RSF. Kwa kifupi tu, kule Sudani hali bado ni mbaya.